Katika mtaa wa Ngara, shughuli za kawaida zinaendelea huku kila mmoja akijihusisha na yanayomhusu. Hata hivyo, vibanda hivi vina shughuli za kipekee za kutengeneza vifaa mbalimbali kutoka kwa vifaa vya kielektroniki ambavyo vimeharibika. Taka hii hukusanywa kutoka sehemu mbalimbali kisha kuletwa hapa kabla ya kufanyiwa kazi ili kuunda vifaa vingine vipya.
We are going to showcase our big power inverters. This is one that we are assembling, and this is a 3 kVA. It can handle between 3 and 6 kVA, depending on the components that we put. That is dependent on the number of relay switches and the transistors that you put.
Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya kimataifa kuhusu taka ya kielektroniki, nchini Kenya kuna tani 440,000 za taka ya kielektroniki kila mwaka inayochangia uharibifu wa mazingira. Cha kuvunja moyo ni kwamba ni 1% pekee ya taka hii ambayo inaweza kutumika upya na kutengeneza vifaa vipya. Hiyo ni sawia na taka iliyobebwa na malori 440 ya futi 12 yaliyo na uwezo wa kubeba tani 1000 kila moja. Maadhimisho yamefanyika katika eneo la WEEE Centre mtaani Utawala kwa mara ya pili tangu kuzinduliwa kwake mwaka jana.
Most of the components that are in the e-waste, they are components that for you to get, you have to go for mining, like gold and all that. But you can still extract them safely from e-waste. But that somewhere we'll get, once we have the law and we have people aware, we can get to such levels in the future.
That one doesn't have to go through Parliament. It is delegated to the Cabinet Secretary, and we hope that it will be out very soon so that we have a legislation in place for management of e-waste.
Huku sehemu mbalimbali zikitengwa ambapo Wakenya wanaweza kupeleka vifaa vya kielektroniki walivyo navyo manyumbani.
I'm very sure that we all have at home an old phone, a battery charger, a cable that is no longer of active use. Those can be brought to any of Safaricom's 43 shops around the country or our headquarters for safe disposal. Whereas people may expect an incentive for giving up a piece of equipment, what we're saying is actually what we're doing is managing waste for you and managing it for the long term.
Most people are not aware of the dangers. They know the uses, they are happy with them, but they don't know the dangers of the e-waste to our environment, both in terms of water and the land.
Dan Kaburu, K24, saa moja.